Kuu, the trouble spots. Kuna maeneo ambayo sasa yamemulikwa ambayo unaambiwa kulingana na gazeti la The Standard kwamba huenda kukawa na fujo, huenda kukawa na vurugu, yana changamoto kabla ya uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi mkuu. Tukiwa tumesalia na siku 70 pekee tuelekee kwenye uchaguzi mkuu tarehe 9 Agasti. Haya maeneo ni yepi? Soma taarifa hizo katika The Standard, lakini maeneo ambayo tayari yameshamulikwa na taarifa hizo zimechapishwa kamilifu katika ukurasa wa 4. NCIC survey raises red flag on chaos hotspots. Wanasema calls for swift response, eh? Kwa hiyo lazima serikali iwajibike sana pamoja na Wizara ya Usalama wa Ndani waweze kuwajibika sana ili haya maeneo vurugu isizuke. Kuna uwezekano mkubwa kukawa na vurugu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Uzuri ni kwamba tayari maeneo yenyewe yamemulikwa, kwa hiyo tuna hope all will be well. Ni katika gazeti la The Standard ukurasa wa 4, ukurasa wa 7 gazeti la The Standard. Kumekuwa na hii ni vuta ni kuvute, wabunge wagani ambao watakuwa cleared. IEBC imekuwa ikitimua watu. Sudi amebahatika na atakuwepo debeni. Mbunge Sudi, Sudi among MPs cleared to defend seats on day 2. Wajua pia huyu Sudi walikuwa wamemzungumzia sana wengi. Haya, taarifa kuu, atakuwepo kwenye debe. Huyo ni mbunge Sudi. Ukurasa wa 7. Twende mpaka ukurasa wa gani? Ukurasa gani? Ukurasa wa 14 na 15. Ukurasa wa 15 nitaanza hapo. Court orders state to pay freedom fighter Kubai's widow 500 million for land. Mke wa aliyekuwa freedom fighter wa taifa hili Fred Kubai ameshinda pakubwa. Mahakama imeamuru serikali kumlipa shilingi milioni 500 kwamba shamba lake lilichukuliwa kwa lazima na hospitali ikajengwa pale. Sasa lazima awe compensated. Serikali imeambiwa imlipe mke wa Kubai shilingi 500,000. Milioni 500. Imlipe mke wa Kubai milioni 500 for forcibly taking her land to build a hospital.
Gazeti la Daily Nation, Daily Nation wameandika vipi headline? Courting disaster. Wajua huwa wanasema kwamba unacheza na bano karibu na shimo la choo. Yaani kuna mambo mengine hahitaji mzaha, manake hayo ndio sasa husababisha usaha. Kuna Ruto demands na Raila demands. Kuna yale wanataka yatekelezwe na IEBC kabla uchaguzi. Ukiangalia upande mmoja kuna yale ya Ruto na upande wa pili kuna yale ya Raila. Mfano tu, Ruto anasema anataka make public the KPMG voter register audit report, kwamba sajili ya wapiga kura iwe inaweza ikaangaliwa na vyama vyote, inaweza ikatambulika kwamba hii ndio final. Make public and available the raw certified copies of the principal voter register. Yes, masuala ya wapiga kura. Make public registrar per elective units, county, constituency, ward and polling station. Ijulikane kwenye hiki kituo kuna wapiga kura fulani, namba fulani na kadhalika. Hayo tu ni baadhi ya Ruto. Naye baba anasemaje? Make public measures IEBC has taken to address the shortfalls that led to the 2017 Supreme Court nullification. Kwamba kama hatujamaliza ya 2017 iliyofanya uchaguzi wa 2017 kutupiliwa mbali, tutajuaje kwamba sasa mko ngangari? Baba pia anasema make public the tools the IEBC intends to use and how they work. Kwamba mnapanga kutumia vifaa vyombo fulani kwenye uchaguzi, vileteni hapa tuvikague, mjaribu jaribu, tujue vinafanya kazi. Kama ni biometric ziko wapi tuzione. Anyway, haya tu ndio baadhi ya masharti ambayo wale wanawania urais hawa wawili DP Ruto na Baba Raila Odinga wanataka. Kuna mengi, soma hayo kwenye ukurasa wa 6 na 7 gazeti la Daily Nation. Wajackoyah yeye wanauliza, is this the end of the road for Ganja President Wajackoyah? Aliambiwa ngoja kwanza, ngoja mbilio, ngoja kwanza hapo, ngoja. Akasema manzejo, msijali, shida kidogo tu hii tutatatua manze. Ja Rastafari. Akaenda.
Na Walombo Tovo. Akasema Wakenya bado nina Walombo Tovo.
Na Walombo Tovo. Ukurasa wa 4 hata niliambiwa ushakwambia Melody asijaribu kutumia lugha ya Walombo Tovo.
Nilikatazwa na nimekufikishia ripoti, niliambiwa ambia Melody Walombo Tobo atoe hapo Radio Citizen atatutukana. Ukurasa wa 3. Why Murang'a policeman wants DCI boss Kinoti to apologize to his wife. Kuna afisa wa
Kampeni Taifa Leo. Wanasiasa watumia hujuma kuvuruga kampeni za wapinzani wao. Mbinu chafu za chafua kampeni. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo ukurasa wa 9. Atea.
Dondoa basi.
Hey, hawa watumishi wa Mungu watatukomesha mtaani huku. Eti ni Busia Samia. Pasta awatapeli waumini wake ili apate raha duniani.
Vipi?
Pasta akaambia waumini, nahitaji kwenda semina, inabidi mnichangie.
Aha. Yes.
Wakamchangia.
Aha.
Pasta hakuwa anaenda semina, pasta alikuwa anaenda Mombasa.
Alienda pia ni semina.
Wakaona picha zake akiwa Bahari Hindi, pale ufuoni pale.
Ako semina. Ako semina bichi.
Kibaridi cha jioni kinampiga.
Kibaridi.
Pasta anapunga upepo.
Ako semina.
Anapunga upepo wa bahari.
Semina ni Mombasa bichi.